Na mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia kwenye jukwaa la afya. Kama unavyoona tayari mgeni wangu ameshaingia kwenye studio kutufahamisha mengi tu kuhusiana na mada yetu ya leo, ikiwa hii leo tunaangazia umuhimu wa chanjo kwa watoto. Kama kawaida, kabla ya kuanza moja kwa moja kuingia kwenye mada, tunapenda kumjua huyu mgeni ambaye tuko naye ndani ya studio ni nani. Ndio maana basi tumfahamu kidogo tu kabla ya kuendelea. Mgeni wetu hii leo ni Salome Wanjeru. Salome Wanjeru yeye ni muuguzi, anafanya kazi katika hospitali ya Nairobi South, anahudumu katika kliniki ya watoto na kushughulikia masala ya chanjo. Ndio maana basi tumemleta leo hapa ndani ya studio atufahamishe mengi tu kuhusiana na chanjo hizo. Salome amesoma katika chuo cha uuguzi cha St. Luke's na alihitimu na cheti cha diploma mwaka 2017. Salome ana uzoefu wa miaka 6 katika kazi hii ya uuguzi, hususan masala ya watoto. Karibu sana ndani ya studio, Bi Salome.
Asante sana Mwanahamisi.
Naam, tungependa mwanzo kutaka kujua kuhusiana na wiki ya kuhamasisha chanjo. Maanake tunaarifiwa kwamba wiki hii ilikuwa inaadhimishwa wiki iliyopita. Ni shughuli ambayo inaendelea ama ikishafanyika wiki moja inakuwa ni kitu ambacho ni basi watu tu sasa wajitafutie wenyewe taarifa?
Asante sana kwa kunialika hapa siku ya leo. Ningependa kwanza kuguzia kuhusu swala ambalo tulikuwa tunashughulikia wiki iliyopita. Hiyo ni wiki ambayo kama kawaida ulimwengu mzima huwa una sherehekea ile mambo ambayo WHO wanahakikisha kwamba watoto wamepata chanjo wenye wako chini ya umri wa miaka 5. Hiyo shughuli bado inaendelea hata kwa sasa. Hata kama walimaliza, kitu ya maana ile huwa wanaangalia ni kitu ya kwanza ni kuangalia kama watoto wote wenye wako chini ya umri wa miaka 5 wameweza kupata chanjo zao kulingana na vile kalenda yao inatufuatiliza, inatuagiza jinsi ambavyo wanafaa kupata chanjo. Kitu ya pili pia huwa wanachukua kama information ya kuangalia kwamba tumefikia wapi kama sisi taifa letu la Kenya. Pia inaenda chini mpaka pia at the county level kuangalia tumeweza kufikisha kiwango gani ya watoto na kama tumeweza wachanja wote ambao wako in that immunization coverage. Kwa hivyo bado hata kama tulikamilisha hiyo mpango ya hiyo campaign, hata sasa ukiingia kwa hospitali yoyote utaweza bado kupata matibabu yako pale na utaweza pia kupata chanjo yako, mtoto wako ataweza kupata na ataenda nyumbani akiwa sawa.
Umezungumza kwamba mojawapo ya madhumuni ya kuanzisha hamasisho ya kampeni hizo ya chanjo ni kujua ni watoto wangapi ambao wamechanjwa. Pengine hapa jijini Nairobi, ukiangalia kuanzia ule wakati ambao uliingia katika kuanza kufanya kazi hii ya kushughulika na watoto kitambo na hapa tulipofikia sasa, hali iko namna gani? Hamasisho liko namna gani? Idadi ya watoto wanaojitokeza kuchanjwa iko vipi ikilinganishwa na kitambo?
Kusema kweli, nikiangalia hapo kitambo, idadi ya watoto walio kuwa wanapokea chanjo ilikuwa iko chini. Lakini vile sasa kulikuja na county government na kukakuwa pia pamoja na national government, unapata ya kwamba chanjo imeanza kukua juu. Na pia vile ambavyo mama wanaendelea kupata elimu. Kuna wale watu ambao wako kwa community level ambao unapata tunafanya kazi pamoja na wao, wanatusaidia kwenda pale kijijini, wanaambia wamama umuhimu wa chanjo na wanapata kuja hospitali na wanaweza kupata chanjo zao. Lakini hapo nyuma kidogo from 2020 umepata chanjo kidogo zimeenda chini kwa sababu ya vile corona imekuwa. Lakini kwa sasa at least huu mwaka tumeona kwamba watu wamerejea njia zao za kawaida na wameanza kukuja hospitalini na wameweza kupata chanjo zao.
Sasa tunazungumzia chanjo. Kwa nini chanjo mwanzo, kitu cha kwanza? Kwa nini mtoto tu asipatiwe maanake watu wanasema kwamba mtoto ama mtu kadri anavyoendelea kukua anapata kinga ya mwili wake. Kwa nini chanjo, na chanjo hizi huwa zina utaratibu gani kuanzia mtoto anapozaliwa?
Kwanza kabisa wacha niseme chanjo ni ya maana sana kwa sababu inasaidia mtoto wakati ako bado chini ya umri wa miaka 5, inampa ile kinga ya kuweza kupata Unapata hiyo magonjwa yenye inaweza zuiwa na kupata the chanjo. Unapata mtoto hawezi ipata tena. Tena hii chanjo unapata ni ya muhimu kwa sababu hata wewe tuseme mtoto wako amepata chanjo na pale shuleni amepatana wenye hawajapata chanjo, unaona hiyo imempa ile kinga, so hawezi ambukizwa hiyo maradhi. Kitu cha muhimu tena unapata ya kwamba wakati kila mtoto amepata chanjo, unapata hata pale at the community level, kijijini pale, tutapunguza ile magonjwa yenye iko pale kijijini. And hiyo inafanya at least tunakuwa na a healthy nation. Yeah.
Sawa sawa. Na tukianza kuzungumzia hizi chanjo, pengine ni chanjo zipi ambazo ni muhimu wakati mtoto anazaliwa? Maanake tunaona kwamba kuna watu wengine wanajifungulia nyumbani, mtoto hapati chanjo, na ni hatari gani iwapo mtoto hatopata hizi chanjo ambazo tunasema ni muhimu sana katika maisha ya yule mtoto ambaye anakuwa?
Kweli. Wakati mtoto anazaliwa, kuna zile chanjo za muhimu zenye anafaa kwanza aanze kupata. Ya kwanza ni ile inaitwa BCG. Hiyo inazuia ugonjwa wa tuberculosis, kifua kikuu. Ya pili pia anafaa kupata ni polio. Hiyo unawekewa kwa mdomo drops 2. Hiyo inazuia ile ugonjwa ya kupooza, which is very important. Baada ya hapo mtoto pia anapata pia at 6 weeks anafaa rudi kwa hospitali, anafaa apate chanjo ya pneumococcal. Pneumococcal inazuia pneumonia, inazuia meningitis na pia acute otitis media. Aya, tena baada ya hapo pia hapo anapata pia pentavalent. Pentavalent it is ni kama it is 5 in 1. Iko na pertussis, iko na whooping cough, diphtheria.
Nadhani ukianza kwenda huko utatuchanganya, utaingia huko baadaye. Ngoja mwanzo tupate mapumziko kidogo tu ili tuweze kuyafikiria yale uliotueleza. Maanake umetuambia kwamba chanjo ya kwanza muhimu mtoto anastahili kupata ni BCG.
Yes.
Utakuja utatueleza kwa nini iwapo mtoto wako atakuwa hajapata BCG atakuwa yuko kwenye hatari, na ni hatari zipi, na BCG hii inapatikana wapi na inapatikana kwa kiwango gani? Na mtazamaji, tunapumzika kidogo tu tupate matangazo upande wa pili, usende mbali, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Muuguzi wetu Salome yuko hapa na taarifa zote zile ambazo tunastahili kujua kutoka kwake. Ukitaka basi kuweza kushirikiana nasi, unaweza kupiga simu kupitia nambari za simu ambazo tutaziweka hapo chini pindi tutakaporejea, na pia nambari za arafa tunajaribu kuzishughulikia hapa ili uweze kumuuliza swali lolote ambalo unataka kumuuliza muuguzi wetu. Tunarejea muda usiokuwa mrefu, usiondoke ulipo.